Leo Januari 30, 2023 yamefanyika mazishi ya binti aliyekuwa akifahamika kwa jina la Shadia Ibrahim anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 13 hadi 14, aliyekuwa akisoma darasa la 7 katika shule ya msingi Elerai mkoani Arusha, baada ya kudaiwa kupigwa na baba yake mzazi baada ya kuchelewa kununua mchicha dukani. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na majirani, wanasema kwamba chanzo cha mtoto huyo kupigwa, alichelewa dukani kununua mchicha, ambapo mama yake wa kambo alipiga simu kwa mume wake kumweleza mtoto wake amechelewa. Ndipo baba yake alipofika nyumbani alianza kumshambulia, jambo ambalo lilipelekea umauti kumfika.
Kwa jina naitwa Zakia Hussein, mama wao mdogo na Shadia, ni watoto wangu. Nimeishi nao hapa Arusha nikiwa nimekuja. Walikuwa wanakuja kwangu wakiwa na shida, nikiwa nacho nawapa, kama sina naambia sina. Hata pia nimejifungua mtoto wangu alikuwa anakuja. Na hata pia kabla hajafariki juzi Ijumaa alikuja akamkuta mwenye nyumba yangu anafagia, akamsalimia, akaondoka. Mara ya kwanza wakati nimekuja, walikuja wakaniambia mama mdogo hatuli chakula mchana. Nikauliza kwa nini, baba yetu anaacha hela lakini mama mdogo hatupikii. Nikamfuata kipindi anaishi kwa Deo. Nikamwambia bwana mtoto anasema 1 2 3, ni kweli? Akaniambia ni waongo. Nikamuuliza Shadia. Shadia, bwana umeniambia hivi? Akaniambia ni kweli mama mdogo, muulize hata Shazma hatujala. Kuna mama anayepika miogo hapo nje. Yule mama akaniambia kazi yake ni kumnunulia, akisha achiwa hela ya kula ananunulia miogo. Kisha kula miogo mpaka baba aje jioni. Pia kuna siku pia aliwapiga wakaja wakalalamika na wakanionyesha. Nilimfuata yule mama kweli nikapigana naye.
Leo alikuonyesha sehemu gani?
Aliumia hapa.
Ehe, ukaenda kwa huyo mama
Nikaenda kwa yule mama nikapigana naye. Baadaye shemeji yangu akaniambia kwa nini nimemfuata mke wangu kwenda kumpiga. Kuanzia leo usikanyage kwangu. Tukagombana na shemeji yangu. Lakini madhaifu ya mke wake nikamuelezea, na hata dada yake pia analijua, anaitwa Zumra. Naye mwenyewe alishamfuata akagombana kweli. Ikapita pia hiyo. Ngoja tukaenda nyumbani kwenye msiba wa babu yao. Tulienda kwenye 40. Tukaongozana mimi na yeye na shemeji yangu na huyo bibi hapo. Wale watoto walikuwa kumbe wanateseka ila hawajai sema chochote. Ukimuita Shadia anakuambia njooni watoto wangu. Ila shemeji yangu alikuwa anapenda sana wale watoto. Shida ni mwanamke.
kwa namna gani?
Jinsi alivyoishi naye. Alikuwa anafanya kazi soko kuu. Yuko na Shazma mgongoni, yuko na Shadia mkononi kabla hajaoa. Ameishi na wale watoto vizuri sana. Na kama kuoa angeshamuoa Shadia kuanzia akiwa mdogo. Aje amuoe sasa hivi? Hapana. Na hata juzi nilipopata habari za msiba, nikamuuliza Shadia, akaniambia yeye, nikamwambia hapana. Baadaye nikaja nikamtafuta mamangu akawa hapatikani. Mamangu alinipigia simu saa 10 nikawa sijapokea, nikaja nikapigiwa na mama pia saa 10 nikawa sijapokea, nikaja nikapokea simu mdogo wangu anaitwa Mwanaidi. Ndio nikapata habari. Kumbe tayari alishakuja kwangu akakuta nimeshalala. Asubuhi saa 12. Shemeji yangu kumuelezea mwenye nyumba yangu akawa amenificha. Kidogo nikaondoka pale nikaenda kwa huyu. Nilivyoenda nikamwambia una taarifa gani? Akaniambia hapana. Nikamwambia nasikia Shadia kafariki. Huyu akaniambia nenda fuata kwanza kampikie mtoto uji. Nilivyoondoka tukaja na huyu nikampikia mtoto kweli uji, ndio nikaja nikakutana na hilo tukio hapo. Kama ya kwangu tu. Ila kwa wale watoto alikuwa hawapendi kifupi tu. Na nilishamuonya sio mara ya kwanza.
Langu ni moja, wazazi, naombeni wacheni matukio ya kikatili kwa watoto. Tusipokemea haya, tutaendelea kuwaumiza watoto na tutatengeneza kizazi ambacho kitakuwa na watoto wakatili sana. Watoto wanapohana yanafanyika, basi mwisho wa siku na wao wakiwa watu wazima hawataona aibu, hawataona haya kufanya wanayoyaona wakiwa wadogo, kwa sababu watachukulia ni kitu cha kawaida, ni kitendo cha kawaida kuwanyanyasa watoto. Majirani, miaka ya nyuma Kulikuwa na tabia usiku ukisikia hata mtu akipiga kelele, watu miaka ya nyuma walikuwa wanatoka, lakini sasa hivi kizazi kimekuwa cha ajabu kweli. Mtu anaweza kaa anapiga kelele barabarani saa 6 usiku akiomba msaada, hakuna mtu anayejigusa. Alafu asubuhi kukishakucha, watu wote wanahuzunika kwa tukio ambalo walisikia mtu usiku akiomba msaada. Ndugu zangu, naomba mrudi muishi kama kizazi cha zamani. Walikuwa wakisikia kelele lazima watoke, wajue nini kinaendelea, kama ni msaada watoe. Sasa hivi kumekuwa na tabia watu wanasema la kwake la kwake. Jamani, naomba mfute kauli. Futeni kauli, rudini ishini kama binadamu ili muweze kusaidiana. Unapoona taharuki aina yoyote, hakikisha unashiriki kwa upande wako kabla kiongozi au jeshi la polisi halijafika eneo hilo. Hakikisha unafika, toa msaada kadri ya uwezo wako, ili basi baadaye tusiwe na majuto. Mipango ya Mungu iko pale pale, lakini pia binadamu tuishi kama binadamu, tusiishi kama wanyama. Ni vizuri pia mkafahamu kwamba jambo hili liko kituo cha polisi na tayari polisi wanaelewa taratibu zao. Basi watakapokamilisha, nafikiri taarifa mbalimbali tutapata kupitia vyombo vya habari ili tuweze kujua nini kinachoendelea. Lakini pia viongozi wa kata, hatutaishia hapa, tuwe wawazi, tuwe wa kweli. Tutasimamia swala hili toka ilipotokea, tulikuwa pamoja mpaka tutaona mwisho wake ni utaishiaje.
Yaani binafsi kama mwalimu wake wa darasa, fimbo ya kwake mwenyewe, yani kwamba kuna kosa amelifanya, sijawahi mchapa. Nimemfundisha darasa la 6, nimemfundisha darasa la 7. Akichapwa fimbo na mwalimu, labda ni zile fimbo za jumla. Binafsi au tunaomba serikali iendelee kutia mkazo. Yaani sheria ichukuliwe kwa wale wote ambao wanafanya vitu kama hivyo ili tuweze kukomesha, kwa sababu unaona vimekuwa vinaendelea sana. Kwa hiyo serikali ichukue mkazo na iweze kuwachukulia hatua watu wanaofanya vitu hivi. Shadia kwanza pale shuleni alikuwa anajulikana kama Dr. Mariam. Nadhani watu mnamfahamu Dr. Mariam, yule daktari wa ACC wa watoto. Yule mtoto alikuwa na ndoto za kuwa daktari. Mpaka ilifikia walimu wote wanamuita kwamba yeye ni daktari. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu sana kwa hapo baadaye. Kwanza darasani alikuwa vizuri. Hesabu, sayansi, Kiswahili. Yaani kwenye hayo masomo alikuwa vizuri sana.
Naitwa Mwalimu Gulamseni, ni mwalimu wa shule ya msingi Elerai. Kweli tumepokea kwa masikitiko sana msiba wa mwanafunzi wetu Shadia ambaye alikuwa ana ndoto zake na alikuwa anapenda kujiita dokta kwa sababu alikuwa ni mtoto anayependa masomo sana. Kwa ujumla pale shuleni mtoto mtiifu kwa wenzake pia na kwa walimu, anaonyesha jitihada kubwa sana. Kwa hili lililotokea, amekatishwa ndoto zake, na nilikuwa mimi kama mwalimu naomba serikali iweze kuchukua mkondo wake na kutoa adhabu kali kwa watu wenye tabia kama hizi. Nasema watu, maana siamini kama mzazi anaweza akamuua mwanaye. Kwa hiyo kwa watu wenye tabia kama hili iwe ni fundisho, isijirudie kwa mtu yoyote.
Shetni Said, nasoma shule ya msingi Elerai darasa la 7.
Ehe.
Shadia alikuwa ni rafiki yangu na siku ya Ijumaa tulitoka wote shule, akaniambia bye, mimi tutakutana wote Jumatatu. Sasa siku ya Jumamosi tumeenda shule tukapewa taarifa eti Shadia amepigwa na mzazi wake mpaka kuuawa. Ni kitendo ambacho kinahuzunisha sana.
Mm. Ehe.
Endelea.
Kinahuzunisha. Na hiyo Jumamosi tukatoka shule vizuri tukaenda nyumbani.
Mm.
Basi sawa, leo Jumatatu tumekuja shule asubuhi kawaida, vipindi saa 6 tukaambiwa basi sisi la saba wa darasa lake la 7B ambao ndo sisi hapa tukaja, ndo tukaambiwa tuje kwenye kumwaga katika mazishi yake.
Mm.
Huu msiba umegusa kwa kiasi gani?
Huu msiba umetuumiza sana wanafunzi.
Wazazi kama hawa pengine wanadhani nini kifanyike?
Wazazi kama hao hapa wachukulia haki za kisheria na haki za binadamu zifuatwe.
Shadia alikuwa ni mtu wa namna gani?
Shadia alikuwa ni mtu asiyekuwa na ugomvi wala makuu na mtu. Na tena alikuwa mpole wala hana stori yoyote na mtu zaidi ya kuongea, kupiga stori na kucheka. Aliniambia bye, Jumatatu tutakutana shule. Tafadhali naomba wawe kuangalia kwa makini na pia Ili tukio lisijirudie tena kwa mara nyingine.
Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.